Bwana asifiwe, kondoo ya Mungu. Uko salama?
Amen, amen. Niko salama, labda wewe.
Sasa niko salama pia, nashukuru Mungu.
Ah, okay.
Sasa kuna hii posta nimeweka hapo hivyo.
Ah.
Hiyo posta.
Oh.
Nilikuwa nataka niingie hapa ndani ya hoteli, nifieke ugali alafu nikitoka nitakuja kuitoa.
Ah. Unataka kuingia kukula?
Nikula alafu nitakuja kutoa hiyo posta.
Na hii posta yako ni ya nini?
Au usikuwa na wasiwasi.
Okay.
Hii ni mambo ya mchungaji.
Haina shida basi.
Sawa sawa.
Haina shida.
Mko na ugali?
Ugali iko, ugali iko.
Okay, sawa sawa.
Chakula iko, chakula unataka iko.
Asante sana.
Sawa. Wewe ingia. Wewe Joginda. Hebu sabu huyo. Nao mapasta wa siku hizi nini nawasumbuanga sasa? Sasa stika kwa kibanda yangu ni ya nini? Lakini hawa mapasta wa siku hizi hawa. Lakini juu ni mchungaji, wacha akule. Hiyo nitamsaidia yeye mwenyewe.
Walipomuua Yesu walidhani ameshindwa, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomtema mate walidhani. Sasa huo mtu alikuwa anatemea Yesu mate alikuwa anafikiria nini sasa? Alidhani ameshindwa, kumbe badala yake. Waiter!
Eh?
Waiter!
Yes.
Niletee ugali na omondi.
Omondi?
Ya ugali na omena.
Oh, nakuletea.
Walidhani ameshindwa, kumbe badala yake injili yaenda mbele.
Karibu.
Umekuja?
Eh, karibu sana.
Asante sana. Utaniosha mkono? Eh?
Wacha nikuje nikuoshe.
Ama wacha tu, wacha nitatemea mkono mate tu. Si hata Yesu alimtemea mate.
Mate.
Utanao na mate eh.
Sawa.
Mate si mbaya. Hata nilikuwa nimeshika Biblia. Waiter!
Yes?
Waiter!
Yes?
Hebu kuja hapa. Hii ni madhara aina gani?
Unamaanisha nini pasta?
Mbona hii ni mbona mnaniwekea omena za kiume peke yake?
Ati omena za kiume?
Umeniwekea omena za kiume peke yake. Unafaa uniwekee omena za kiume na uchanganye na za kike. Mbona mjaniwekea omena tudem?
Kusema kweli pasta, sikuelewi.
Sasa nini hapo ule kusema ukweli? Okay, let me explain. Omena zinakuanga jenda mbili. Kuna gender ya male na gender ya female. Sasa instead mnichanganishie hizo gender zote mbili, mniwekee male and female, umeniwekea gender ya male peke yake. Na ndio maana nauliza mbona mjaniwekea omena today, mnaniwekea omena tundume peke yake? Mbona mmeniwekea omena tuchali, mbona mjaniwekea omena today?
Lakini pasta, hizi omena ni ndogo sana. Hatuwezi jua kudifferentiate between male and female.
Hapana, mwenye ni service omena anafaa ajue. Anafaa ajue tofauti ya male na female. So chukua hizo omena, rudisha kitchen mnichanganishie. Mniwekee omena today. Mnaniwekeaje omena tundume peke yake, mnaniwekea omena tuchali? Hizo omena zichanganishwe. Hai. Sasa nikikula hizo omena ni kama ukule githeri na iko na mahindi peke yake. Hapo utasema je ni githeri? Niwekee omena today.
Mambo nieke omena to them.
Ati tuomena today?
Eh.
Tuomena today mtu gani uto?
Hata sijui ule pasta mwenye ako huku ndani ameniambia ati omena ziko na jenda mbili. Tudem na tuchali. Akaniambia ati hapo umemwekea tuomena tuchali. So anataka umwekea tuomena tudem uchanganyishe.
Ni customer mgani huyo?
Ni ule pasta mwenye ako pale kwa kona.
We pastor. We pastor. Ati unataka tuomena today?
Niwekee omena today.
Sasa tutajuaje omena zenye ni today?
Angalia omena zenye ziko na hips.
Ati hips?
Omena iko na hips na maringo. Yaani leo omena yenye ulienda kukoroga ikaanza kukuseduce ikisema haki ya Mungu nishaiva. Hiyo ndio omena nataka kuwekewa. Niwekee omena today.
Huyu pastor ni kusumbua anasumbua. Wewe mpatie hizo omena hivyo na kama hataki uachane na yeye.
Sawa.
Mmeniwekea omena tudem. Waiter. Mbona bado mmeniwekea omena tuchali hapa? Mbona mjaniwekea omena tudem? Mesikia mimi ni gay? Eh? Mbona mtaki kuniwekea omena tudem?
Hakuna omena zingine, hizo ndo zenye ziko.
Hai, kama mniwekee omena tudem nakula na silipi. Silipi chakula.
Kuna customer huku ndani anakataa kulipa bili.
Mbona anakataa kulipa bill?
Mi sijui.
Anakataa kulipa bill juu ya nini?
Mi sijui ako huko ndani.
Wewe Joginda. Wewe ni customer mgani umesikia akisema halipi bill?
Ni pasta fulani amekaa hapa ndani.
Pastor.
Amekaa huko nyuma.
Anasema halipi.
Amekataa kabisa kulipa.
Ako wapi?
Ndio ule huko nyuma.
We, mune. Wewe. Wewe.
Hey.
Wewe ndio unasema unakula chakula na ulipi, si ndio? Ha? Wewe ndio unasema unakula chakula na ulipi?
Hapana, nilikuwa na joke.
Tuna joke. Wewe kulingana na venye naona wewe, tutasumbuana na wewe ukimaliza kula hizi chakula, si ndio?
Hapana, hatuwezi sumbuana na wewe.
Sasa before ukule, hebu lipe hizi chakula kwanza.
Eh?
Lipa hizi chakula kwanza before ukule.
Chakula ndakulipa.
Lipa basi. Lipa ndio ukule.
Si pesa utaletewa, acha nikule.
Leta pesa. Nitalete na nani?
Na mshirika wa kanisa yangu.
Mshirika mgani huyo?
Kusema ukweli sijui ni mshirika mgani specific. Lakini niko na imani ya kwamba kuna mshirika atapita tu kwa barabara, alafu aingia hapa ndani ya hoteli akuja nilipie bill. Juu before niingie ndani kuna sticker nimebandika hapo nje. Nikiitisha support yenye niliweka hapo nje. So niko na imani kuna mshirika ataingia nilipie bill.
So wewe kumaanisha wewe mali uko hapo hivyo wewe hauna pesa.
Ah, mimi sina pesa mimi.
Hata shilingi hauna pesa.
Ai, hakuna mimi kitu niko nayo ndugu yangu.
Eh.
Niko na imani. Imani. Niko na imani ya kwamba kuna mshirika atapita kwa hiyo barabara, aone hiyo sticker, ajue niko hapa ndani, akuja ni support. Na ndio maana nimeingia, alafu nikaitisha ugali na omena. Hebu niwekeni kuku, itakuja kulipwa.
Sasa tutafanya hivi. Tutafanya hivi. Hebu toka nje.
Eh?
Toka uende. Toka na uende.
Kondoo unafukuza mchungaji.
Nimesema toka na uende.
Sijaona kondoo ikifukuza mchungaji wake.
Wewe unawezaje kuja kwa hoteli, unaitisha chakula, unajua vizuri hauna pesa. Hiyo ni biashara. Wewe toka, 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 toka.
Si niko na imani. Kuwa na imani kama mimi.
Mimi sifanyi biashara ya imani, pastor. Sawa mchungaji? Hiyo si biashara yangu. Toka nje uende, urudi na pesa ndio utakula kwa ndio utakula. Bila pesa ukuli hapa. Toka uende.
Acha basi niume ugali juu nilikuwa nimeonja.
Ukijaribu pastor, ukijaribu kuuma hako kwa ugali. Pango, ukijaribu. Toka.
Sasa unajiringa na hiyo ugali, na hiyo ugali yenyewe hii ni unga kisiagi.
Ikuwe ni unga ya kisiagi, ikuwe ni ya duka, bora ni ugali. Na wewe hauzikuli, toka.
Wacha kuniringia chakula.
Toka uende pastor, toka na uende.
Unajua naweza omba hapa Mungu aniangushie kambuzi fry.
Sijui, sitaki kujua, hainihusu na hata sijali. Toka uende. Sawa?
Mungu Baba, nakuomba angusha mbuzi fry.
Ambe wewe baba, hiyo mbuzi haiangushe kwako, sawa?
Nisaidie.
Toka uende, toka. Kuja hapa. Toka.
Baba, angusha mbuzi.
Una mbuzi ataangusha kwako.
Angusha mbuzi fry.
Toka uende.
Mungu angusha mbuzi.
Wewe tuende.
Angusha.
Kwenda huko. Jinga wewe. Kwenda kabisa. Sura mbaya. Wewe anajitaje pastor? Pastor mgani anaweza kuja kwa hoteli aitishe chakula na anajua vizuri ana pesa?
Hao ni wale mapasta maconmen.
Huyu hata kai pastor huyu.
Haki.
Ha? Atija chakula imani. Imani kitu gani? Kwenda huko.
Kama ni mchungaji mnafanya hii madhara yote haina shida.
Kwenda huko.
Hiyo hoteli itakuja customer hii.
Hatutaki customer wako, ishia, enda.
Naenda.
Toka!
Msinaenda.
Na ulipi vitu, toka hapa.
Wewe nini?
Pasta ameiba chapati.
Wewe pastor, hebu leta hizo chapati hapa.
Sileti, nimeenda kupika madodo.
Na kurusha na mwiko, leta hizo chapati hapa.
Sileti.
Wewe kuja hapa.
Sileti. Sileti.